Na ile taarifa ukisoma vizuri inaeleza kwamba ni baada ya uchunguzi wa kitaalamu kutoka kwa wataalamu wa CAF wa kimataifa, baada ya uchunguzi wa muda au uchunguzi wa mara kwa mara, wamebaini kwamba uwanja wa Mkapa hauko tayari ku host hiyo mechi ya fainali. Unajua unavyotaja fainali ni mechi yenye hadhi. Kitendo cha kusema mechi itapigwa Mkapa na wakati uwanja hauko tayari ni changamoto. Kwa sababu ukisema uwanja uko tayari ina maana hata chani itafanyika. Yaani sio mechi ya Simba inafanyika afu tena ufungie uwanja kwa ajili ya maandalizi ya chani. Watu wanataka uwanja ambao umekamilika. Ili unaposema uwanja umekamilika, umekamilika kweli. Utahost finali and then chani itafanyaje? Itafanyika pale. Sasa wataalamu wamekuja Mkapa, wanaona uwanja uko sawa. Mimi binafsi kwenye hili nao walaumu zaidi ni wahusika na masuala ya uwanja. Ile tunaelekea mwaka wa pili, bajeti ilitoka sio bilioni 30 kwamba uwanja wa Mkapa unafanyiwa marekebisho. Tunaelekea mwaka wa pili, lakini kila siku nasikia kiongozi huyu anatoka, sijui viti vimewekwa. Kila kinachofanyika lazima watu watoke waje kuzungumza hichi kimefanyika, hichi kimefanyika. Yangekuwa madaraja au ndege zimepata shida, wangekuwa wanatoka kuzungumza hivi. Hakuna kinachofanyika guys, uwanja bado una changamoto.
Nimepitia taarifa ile ambayo imetolewa na CAF. Miongoni mwa sababu kubwa ambazo wamezieleza ni kwamba kwa siku hizo ama tarehe hizo za mchezo huenda ama kuna kuwa na kuendana na weather forecast na mazingira kama hayo. Wana Tanzania sasa hivi iko kwenye kipindi cha mvua, wanahisi inawezekana hiyo ikawa ni sababu ya kuharibu pichi na mchezo kutochezwa katika standard ile. Unahisi hiyo ni sababu yenye kutosha?
We binafsi nikikuuliza kama mdau wa soka, ungetamani kuona kilichotokea kwenye mechi ya Simba na Masri? Ukione kabisa kwa Mkapa siku ya fainali, kombe linakabidhiwa wageni wametoka sehemu mbalimbali, unaona yale matope, ungetamani kuona kile kitu? Je, unafikiri mechi inafanyika kwenye mazingira kama yale, soka la Afrika litakuwa linatafsiriwa vipi? Huko nje Europe wanakoona wanaona uwanja matope kabisa, tunatafsiriwa vipi? Hii ni baada ya uchunguzi, watu wamejiridhisha kwamba huu uwanja bado hauko tayari. Tunajiroga wenyewe wa Tanzania. Tukubali kwamba bwana, huu uwanja unatakiwa kufanyiwa marekebisho. Sio maneno kwamba tumefanya hichi tumefanya hiki. Uwanja ukamilike kwa 100% and then pelekeni taarifa CAF kwamba uwanja uko tayari, waje watu wapime waone uwanja uko tayari. CAF nafikiri wanaiana? Hawanaiana, wanawafungulia. So to me changamoto ni sisi wa Tanzania. Mi hata CAF sitaki kuwalaumu. Leo si propaganda sijui nini, lakini kimsingi ni sisi wenyewe wa Tanzania.
Hans,
Hatujaamua hili jambo kulifanya kwa uhakika. Na guys, tukiendelea na huu mzaa hata chani yenyewe itatushinda.
muda mchache uliopita msemaji mkuu wa serikali na katibu mkuu wa wizara husika inayohusiana na masuala ya michezo, utamaduni, habari, sanaa ameweka video za uwanja wa Benjamin Mkapa na caption ya as of today, akimaanisha hali ya uwanja kwa leo ilivyo. Kwa sijui kama umepata nafasi ya kuona video.
Nimeona video ya Mheshimiwa Msigwa, lakini mimi niseme kitu kimoja kwa sababu mimi ni mtu ambaye natoa maoni kama Mtanzania, kama mtu ambaye anapenda football. Walioidhinisha taarifa kwamba uwanja uko tayari ni wataalamu wa CAF wa kimataifa. Wataalamu wa CAF wa kimataifa ndio wamesema uwanja hauko tayari. That's why CAF wamepeleka mechi Zanzibar. Sasa tumsikilize nani, tumwache nani? Yaani ni swali dogo hapa tujiulize, tumsikilize nani, tumwache nani? Na hili jambo limekuwa linatokea mara kwa mara, watu wanasema uwanja hauko tayari, CAF wanasema uwanja. Unaona chani inasogezwa hadi mbele. Ina maana kulikuwa kuna siasa ndani yake mpaka chani isogezwe mbele. Watu wamekuja wamepima, wamegundua kitu hakiko sawa. Ni kweli tumerudi baada ya hapo tumefanya marekebisho, watu wamerudi wamepima, bado wanaona ngoma bado. Kwa hiyo ni sisi tu kukaa chini kufanya marekebisho yanayoeleweka.
Tunajiroga wenyewe wa Tanzania.
Baadhi ya hoja ambazo zina circulate huko mitandaoni ni issue ya Berkane kuonekana wanafahamu taarifa hii mapema zaidi kulinganisha na namna ambavyo CAF imekuja kutoa. Berkane wametoa taarifa mapema zaidi ya CAF na wengi wanahoji kwa nini Berkane aanze kutoa taarifa hiyo mapema kuliko official website za shirikisho la soka Afrika CAF.
Taarifa imeanza kutoka jana. Wewe Berkane umeona ameposti lini? Berkane ameposti leo. Taarifa kuja TFF tarehe 14 jana. Ina maana wameanza kuarifiwa TFF na Simba tarehe 14, taarifa ndio imetoka. Berkane wameposti leo. Sasa nani kawahi kutoa taarifa? Wenzetu wameianika, sisi wa kwetu wameificha. TFF hii taarifa walitakiwa kuitoa mapema, kufahamisha umma timu zinavyofungiwa kwamba hazijamaliza madeni. Tumekuwa tunasikia Tabora wanafungiwa, sijui Pamba wanafungiwa, sijui Yanga wanafungiwa, sijui timu gani inafungiwa. Taarifa ukiamka saa 12 asubuhi unakutana nayo, timu fulani imefungiwa. Umeona? Iko wapi press release ya TFF kuwafahamisha umma kwamba huu uwanja tumeambiwa na CAF kwamba mechi inapelekwa Zanzibar? Iko wapi? Kwa wenzetu wametoa taarifa. Nyinyi si hamtaki, tumewapa taarifa jana toka tarehe 14. Nyinyi hamtaki kutoa taarifa. Berkane wana taarifa, wameposti.
Simba wenyewe wanasema watatoa taarifa mara baada ya first leg.
Ni changamoto pia, changamoto nyingine. Tayari una taarifa kwamba mechi inapigwa Zanzibar. Ile barua umesoma vizuri, sio ombi, ni maelekezo. Na ukienda kucheki kwenye website za CAF tayari wameandika ile mechi inachezwa New Amaan. Asubuhi ilikuwa inasoma Benjamin Mkapa, lakini sasa hivi inasoma New Amaan. Ina maana CAF wapi? Wote wanajua ngoma ni, na wamesha watakia kila la heri kwenye maandalizi, na wamesema wako tayari kutoa ushirikiano kwenye maandalizi ya hiyo mechi kule Zanzibar. Kwa hiyo CAF Berkane wanajua mechi ni Zanzibar. Simba kupitia peji yao wanawaambia mashabiki kwamba tutawapa taarifa baada ya mechi ya mkondo wa kwanza. Wanawakosea mashabiki wao. Of course nitazungumza, najua I don't care mashabiki watazungumza nini, ila tuko wachache Bongo ambao tumebaki ambao tuko tayari kuzungumza ukweli. Simba wamewakosea mashabiki wao. Kama taarifa unayo, Berkane wameposti, TFF wamepata hiyo taarifa, nyie mnayo, kwa nini usiwaambie mashabiki kinachoendelea? Mashabiki wanaipenda timu yao kwenye hali yoyote ile, waambie ukweli. Unawaacha watu migongo wazi, midomo wazi, unaambia taarifa itatoka baadaye, watu wanaendelea kununua tiketi. New Amaan inabeba watu 15,000 16,000. Mkapa inabeba watu 60,000. Nimeona tena taarifa muda huu Simba ameposti kwamba watu waendelee kununua tiketi. You see, means watu wanunue tiketi zifike 60,000. Alafu unajua kabisa fika kwamba ile mechi iko New Amaan Complex. Umeona? Sijui ni wiki ijayo unatoa taarifa unawaambia watu kwamba mechi iko New Amaan. Hao mashabiki 60 ambao wamenunua tiketi unawafanyaje? Unawaweka wapi? Sio machafuko yenyewe ambao Magoli amezungumza hapa. Eh? Sio machafuko yenyewe, si ndio fujo zenyewe? Kwa nini utengeneze hiyo hali? Waambie watu bana, taarifa iliyokuwepo ni imetoka CAF. Tatizo mashabiki wetu hawataki kuambiwa ukweli. Ukiwaambia ukweli wanasema unaichukia timu yao, unaihujumu timu yao, lakini tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza. Simba wamewakosea mashabiki wao, waambie ukweli.